Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kukutana tena katika msimu wa pili ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msimu huu insha Allah tutaangazia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Takriban tumejaribu kufafanua maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam muda miaka miwili, maisha yake ya Makka imekuwaje mpaka amefanya hijra. Na leo insha Allah tutaanza ukurasa mpya ya maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada al-hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu ya kwanza alishukia ni sehemu ya Quba, na Quba ni iko umbali wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam masafa ya kilomita 5. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra alikuwa yuko katika hali ya safari, yuendelea mpaka akafika Quba, akapiga kambi kwa muda wa siku 14 kulingana na athari ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Ahibati fillah, ni vizuri tukumbushane kwa nini tusoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kuna faida gani tunaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ulama wametaja takriban faida kadhaa, lakini mimi nitajaribu kutaja faida 5 inayopatikana tunaposoma sira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi faida 5 si kwamba ndo zote, ziko nyingi, lakini kwa sababu ya wakati nitataja hizi 5. Jambo la kwanza, unaposoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wapata kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mapenzi yako kwake inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu unapomjua na unapomtambua mtume wako na unapomfahamu jinsi alivyojitolea mhanga kwa ajili yangu na yako, mapenzi yako kwake inakuwa ni kubwa zaidi. Na si ati kwamba unampenda kwa faida yako, unampenda kwa sababu ya iman. Wewe huwezi kuwa na imani iliyokamilika mpaka umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kila kitu. Katika hadith asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Na katika riwaya nyingine imekuja pia min malihi. Mmoja wenu imani yake haitawahi kukamilika mpaka mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itangulizwe iwe mbele kuliko mapenzi yako kwa mzazi wako, mamako na babako, kuliko mapenzi yako kwa watoto wako, kuliko mapenzi yako kwa watu wote, kuliko mapenzi yako kwa mali yako. Unapompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali yako, nafsi yako, watoto wako, wazazi wako, imani yako itakuwa imekamilika. Na imani yako haiwezi kukamilika mpaka umjue kwa nini umpende, ni mambo gani ametufanyia mpaka anastahiki kupendwa namna hii. Maashara almuslimin, bali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao, na lazima wamkinge na wamlinde Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mali yao, bali hata kwa nafsi yao. Ikiwa itabidi wao nafsi zao zipotee, wafe, basi ni lazima wafanye hivyo ili wamlinde Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki zaidi kwa Waislamu waumini waliomfuata kuliko nafsi zao. Sasa aya hii huwezi kuitekeleza mpaka umjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ya kwamba mmoja wenu imani yake haitawahi kukamilika mpaka awe ni mwenye kupenda nafsi yake na wazazi wake, awe ni mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wazazi wake na watoto wake na watu wote na mali yake na nafsi yake. Umar bin Khattab radhiallahu anhu hajui kudanganya, akasema, ya Rasulullah, mimi nakupenda, nakupenda kuliko watoto wangu, kuliko wazazi wangu, kuliko kila mtu, kuliko mali yangu yote. Nikiwaambia leo nitoe mali yangu yote kwa ajili yako, niko tayari kutoa. Lakini kitu ambayo mimi siwezi na haifai kudanganya, kitu mimi siwezi ni kwamba mimi siwezi kusema nakupenda kuliko nafsi yangu. Hii itakuwa tunadanganyana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, imani yako bado haijafika. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akakaa, akafikiria, akaamua, akasema, kuanzia leo mimi nitampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata nafsi yangu. Kisha akamwambia Rasulullah hapo hapo kama wamekaa, sasa mimi nimeamua nakupenda wewe kuliko hata nafsi yangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Alana ya Umar, hivi sasa imani yako imefika. Sasa ili mimi na wewe tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tuisome sira yake, lazima tumjue. Faida ya pili inayopatikana tunaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba njia zote za kumfikia Mwenyezi Mungu zimefungwa isipokuwa njia aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akijaribu kufikia janna ambayo Mwenyezi Mungu ameandalia waumini, mtu akijaribu kutafuta radhi za Allah haezi kupata njia isipokuwa njia aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, kwa hakika muna mfano mzuri kwa mtume wenu na mna mfano mzuri wa kumwiga. Liman kana yarju Allah, yoyote ambaye anatarajia mazuri kwa Allah basi amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal yawmal akhir, na yoyote ambaye ana matarajio kwamba atakakufaulu siku ya Kiyama basi amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata kuijua maana ya hii aya na tunakuwa tuko tayari kufuata njia zake. Kila jambo ambalo unalo katika maisha yako basi Mtume alimfikia. Kama we ni mgonjwa, Mtume alikuwa mgonjwa. Kama we umefanywa sihri, Mtume alifanywa sihri. Kama we una njaa, Mtume alikuwa na njaa. Kama we una wake wa kusumbua, Mtume alisumbuliwa na wake zake. Wewe una famili wa kusumbua, basi ye familia yake ilimsumbua. Kama ulileleka katika uyatima na tabu, yeye pia alileleka katika uyatima na tabu. Kama wewe ulikuwa na mwalimu wanafunzi wa kusumbua, Mtume alisumbuliwa na Arab, watu wa kutoka Badia alipokuwa yuwafundisha. Mpaka Mwenyezi Mungu aambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, enyi mlioamini kuweni na adabu na mtume wenu. Munapokwenda kwake anapozungumza msinyanyue sauti kuliko sauti yake. Kama wewe ni mwalimu una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni murabbi, ni mlezi, una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni mfanyabiashara una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni mwanasiasa kiongozi una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu utakayokuja katika maisha yako ukatafuta mfano nimfuate nani, nimwige nani, ila utapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtihani ambayo itakayokufikia ukaona ya kwamba nitatatua vipi mtihani huu, ila ilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni wewe usome sira yake na uangalie matatizo yalipomfikia, mali yalipopungua, shida ilipozidi, Mtume alikuwa namna gani, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Maashara almuslimin, ikiwa umedhulumiwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhulumiwa. Ahibati fillah, faida ya pili ni kumwiga na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tatu tunaposoma sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tuweze kufahamu Qur'ani kwa undani na tuweze kufahamu hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa undani. Qur'ani ikiwa imeshuka, lazima tujue sira Mtume, tujue hii aya ilishuka kwa nini. Unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam utajua kwa nini hii aya ilimshuka.
Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya wale ambao waliomsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake Aisha kwamba amezini. Sasa hii aya huwezi kufahamu kama hujui sira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida ya tatu ni kwamba unaifahamu Qur'ani kwa undani zaidi na unajua sababu nuzul, kwa nini aya hii ilishuka. Maashara almuslimin, faida ya nne tunayopata, kwa sababu mimi nitataja faida tano nilivyosema. Faida ya nne tunayopata tunaposoma sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuona namna Uislamu unavyokuwa na inavyozidi kuwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofata Uislamu, alipoelekeza Uislamu na mafundisho ya Uislamu, walikuwa yeye na Abu Bakar peke yake. Alikuwa ni yeye na Abu Bakar na Khadija peke yake, walikuwa wao watatu. Kisha katika watoto aliyemwamini ni Ali. Now imagine wakiwa wanne, mpaka leo tuko bilioni wangapi? Unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam unajua ukubwa na utukufu wa Uislamu. Kando na hayo, ulama wanasema maarifati sahabati alkiram, unapata kuwajua masahaba nkina nani, watu ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua wawe ni marafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia alimchagulia marafiki watu ambao watakaomzunguka. Allah pia alimchagulia. Na kwa nini Allah aliwachagua wao? Ukisoma sira Mtume utafahamu kwa undani na utafahamu zaidi. Maashara almuslimin, tumetaja faida nne na faida ya tano ambayo ya mwisho nitakayotaja unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya kwanza tumesema kumpenda. Faida ya pili tumesema kumwiga na kumfuata. Faida ya tatu tumesema wafahamu Qur'ani kwa undani, kwa nini hii aya imeshuka, ilishuka kwa nini. Ukisoma sira utajua. Faida ya tano, kujua namna Uislamu unazidi kuwa na masahaba unawafahamu manzila yao na cheo chao. Faida ya tano ya mwisho, unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam utaulizwa juu yake ukiwa kaburini. Hadithi al-Bara ibn Azib iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoingizwa mmoja wenu kaburini anaulizwa maswali. Swali la kwanza ulizwa, man rabbuk, nani Mola wako, ulikuwa ukimwabudu nani? Ma dinuk, ulikuwa katika dini gani? Kisha ulizwa man nabiyuk, au katika riwaya imekuja ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu ambaye Allah alimtuma kwenu? Sasa unapojua sira Mtume sallam na unaposoma, ni kwa sababu unakuja kuandaa jawabu utakaulizwa ndani ya kaburi. Allah akikuuliza, malaika wa Mwenyezi Mungu akikuuliza, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu ambaye, huyu mwanamme ar-rajul, huyu mwanamme ambaye bu'itha fikum, ametumilizwa kwenu mumfuate, ni nani? Man nabiyuk, ni nani huyu mtume? Sasa utakuwa kuna jawabu kwa sababu ulisoma sira na umeifahamu. Biikhtisar, faida ni nyingi tunaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu tunaanza tena maisha upya ya Madina, nimependelea tupate kufahamu kwa nini tunasoma. Je, ni kupoteza wakati ama ni kujipombaa au kukaa hapa kutaka story na kucheka? La, tunaposoma sira tuko na malengo. Malengo ni nyingi, lakini hizi tano peke yake nafikiri yatosheleza. Ama mwataka niongeze? Si yatosha hizi tano? Wallahi, wacha hizi tano, hii moja ya mwisho uweze kujibu swali ndani ya kaburi yatosha. Hii ya kuulizwa man nabiyuk, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, unapoulizwa na malaika ni nani huyu ambaye ametumilizwa kwenu huyu mwanamme, wewe ulisoma sira wasema ya Rab, mimi namjua ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah tupatie thabat katika kujibu maswali haya.
Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishukia sehemu inayojulikana kama Quba. Quba ni sehemu iliyoko masafa baina Quba na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni takriban kilomita 5. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulingana na athari Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, alipiga kambi pale kwa muda wa siku 14. Na akiwa pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akajenga msikiti. Na alipoujenga msikiti salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ikawa ndo amali ya kwanza alifanya pale. Tumekusanyika hapa tujenge msikiti. Mahali hakuna msikiti, mahali ambapo tutakaofanya ibada kisawasawa. Waumini hamu yao ni kupata sehemu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anapojenga msikiti baraka hupatikana. Bali mimi najua watu ambao wanaenda kununua ardhi sehemu ambayo iko mbali na mji, wakitaka ile ardhi ipande bei wanajenga msikiti mwanzo. Wajua wakijenga msikiti watu watakuja kununua ploti pale. Sasa msikiti popote kitakapopatikana inaleta baraka na khair. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujenga msikiti kwa sababu alitaka mahali waumini wakusanyike waweze kutekeleza ibada. Na msikiti huu Masjid Quba walikusanyika hapo na wakawa ni wenye kuiasisi na kuujenga msikiti huu kwa msingi wa attaqwa, kwa uchaji Mungu. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu ameisifu msikiti huu katika Qur'ani. Katika suratu Tauba Mwenyezi Mungu asema, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mwenyezi Mungu asema, na msikiti ulioasisiwa ukajengwa kwa msingi wa taqwa, min awwali yawm, kutoka siku ya kwanza, ahaqu an taquma fihi, ndio inastahiki watu wapate kuswalia katika msikiti ule. Sasa wewe ukiwa katika Madina una msikiti wa Masjidi Quba pale na msikiti mwingine karibu, usiende kuswali msikiti ule karibu na Masjidi Quba, nenda kaswali Masjidi Quba, kwa sababu huu ndo msikiti wa kwanza ulijengwa katika Uislamu. Msikiti wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliujenga kwa mkono wake ni msikiti wa Masjidi Quba. Na Masjid usisa ala taqwa, aya hii ina vifungu viwili. Fungu la kwanza Mwenyezi Mungu asema, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti ulioasisiwa ukajengwa kwa msingi wa uchaji Mungu toka siku ya kwanza, basi ndio ilikuwa na haki zaidi watu wapate kusimama katika msikiti ule. Na fungu la pili katika aya, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, na ndani ya hiyo msikiti kuna wanaume na kuna watu ambao wanapenda kujitahirisha wawe wasafi. Ulama wamekhtalifiana, je, aya hii inakusudia msikiti wa Quba ama inakusudia msikiti wa Mtume? Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah asema msikiti wa aya nzima inakusudiwa Masjid Quba, na watu wanaokusudiwa wenye kupenda usafi ni watu katika sehemu ya Quba. Wengine wakasema la, sehemu ya kwanza inayokusudiwa ya aya, msikiti uliojengwa kwa takwa, ni msikiti wa Mtume, na sehemu ya pili ya wanaume waliokuwa wasafi wanapenda usafi ni watu waliokuwa katika Quba, na kila mmoja akataja dalili yake. Aya vile inavyokuja, wanaume hawa wanaokusudiwa wenye kupenda usafi ni kina nani? Ulama wote wamekubaliana kwamba ni wanaume waliokuwa katika sehemu ya Quba. Mwenyezi Mungu anawasifu kwa sababu gani? Walipokuwa wakienda haja, hata kama ni ndogo ama ni kubwa pia, wanapoenda chooni kutefanya haja zao, walikuwa hawatumii kitambaa wala hawatumii majani wala mawe, walikuwa wakitumia maji katika kujisafisha katika kila hali. Mwenyezi Mungu akasema katika hii sehemu kuna watu ambao wanaopenda usafi, wanatumia maji katika kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anapenda wale watu ambao wanaopenda usafi.
Sasa ulama wote wamekubaliana fungu hii ya aya inakusudiwa watu wa Quba. Lakini sehemu ya kwanza, msikiti uliojengwa katika takwa, msikiti zote mbili Mtume amejenga kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Mmoja amejenga Quba na msikiti wa kwanza katika Uislamu. Ukiulizwa msikiti wa kwanza uliojengwa katika Uislamu zama za Mtume ni Masjidi Quba, na ndo msikiti wa kwanza waumini walikusanyika saf wakaswali chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maka walikuwa hawezi kufanya hivyo. Maka mtu akijenga msikiti labda anajenga msikiti wake mdogo kama alivyokuwa akifanya Abubakar radhiallahu anhu ndani ya nyumba yake, alitenga sehemu ya ibada katika nyumba yake. Maashara almuslimin, ama kuonesha kwamba Masjidun usis ala taqwa ni msikiti wa Mtume, Abi Said aliuliza, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii msikiti usis ala taqwa ni msikiti gani? Je, ni Quba ama ni Madina? Masjid hii msikiti wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huwa masjidikum hadha, hadith sahih, hii ni msikiti wenu hapa hivi. Dalili ya kwanza kwamba aya inakusudiwa masjid usis ala taqwa ni Masjid Quba. Jambo la pili, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad, ya kwanza katika Sahih Muslim, ya pili katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala almasjidu alladhi ussisa ala taqwa masjidi hadha. Aya inayokusudiwa msikiti uliojengwa katika msingi wa takwa ni msikiti wangu huu. Dalili ya tatu kuonesha kwamba aya inayokusudiwa masjidun usisa ala taqwa ni masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema ikhtalafa rajulani fi masjidi an-nabi fi al-masjid alladhi usisa ala taqwa, walikhtalifiana watu wawili zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ni msikiti gani inayokusudiwa katika aya hii? Faqala ahaduhuma huwa masjidu rasulillah, wa kwanza akasema ni msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-akhar huwa masjidu Quba, wa pili akasema ni msikiti wa Quba. Faataya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasalahu an dhalik, wote wawili wakasema ya nini tugombane, wacha twende kwa Mtume atuamulie sallallahu alayhi wasallam. Raha, tungekuwa kuna ikhtilafu nyingi leo Mtume angekuwa hai sallallahu alayhi wasallam, watu wakikhtalifiana, hii ni halali, hii si halali, ya nini tushindane, twende kwake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema musiba kubwa itakayowafikia ummatu Muhammad ni mimi kuwaacha, kwa sababu kwenda kwangu mambo mingi itabidi mujiamulie nyinyi wenyewe. Almuhim, fasalahu an dhalik, wakamuuliza ya Rasulullah, ni msikiti gani inayokusudiwa katika aya masjidun usisa ala taqwa? Mtume akawapa jawabu akasema huwa hadha almasjid, ni huu msikiti wangu, limasjidi Rasulillah, wa fi dhaka khairun kathir, na katika ule msikiti wa Quba kuna khairi nyingi kule, yote ambaye atakayepata fursa kwenda. Na naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hamu ya kwenda katika ule msikiti na akifanya bidii. Sehemu ya pili, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema nazalat fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu fi ahli Quba. Aya hii imeshuka kwa ajili ya watu wa Quba. Watu wa Quba mpaka Mwenyezi Mungu anawasifu katika Qur'ani namna walivyokuwa ni wasafi, walikuwa wakichunga tahara, wanapokwenda haja ndogo ama haja kubwa walikuwa wakitumia maji, hawatumii vitambaa wala nini. Japokuwa mtu akitumia makaratasi au majani au mawe sawa, inakubalika, lakini bora zaidi ni kutumia maji. Sasa watu wa Quba walikuwa na mtindo, walikuwa wanatumia maji katika kila hali. Sasa mpaka Allah anawasifu anasema fihi rijal, kule kuna wanaume, yuhibbuna, wanapenda, an yatatahharu, wawe ni wasafi. Sasa kando na Mwenyezi Mungu, kando na Masjid Quba kusifiwa, kadhalika pia watu wa Quba Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani neema, na Mwenyezi Mungu hakuwataja kwa ubaya, Mwenyezi Mungu amewataja kwa uzuri kwamba wanapenda usafi. Kisha juu yake Mwenyezi Mungu asemaje? Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah anawapenda wale ambao wanaopenda usafi. Tayib, kwa haraka.
Fadlu Masjid Quba. Hii Masjid Quba ina thawabu kiasi gani unapoenda au unapoikusudia? Tutataja hadithi mbili kwa haraka. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu na pia hadithi ya Sahl ibn Hunayf radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kharaja hatta yati hadha almasjid, alikuwa ndani ya msikiti wa Quba, kisha akawaambia masahaba, mwenye kutoka kule anapotoka akaja mpaka msikiti huu wa Masjid Quba, fayusalli fihi rak'atayn, fayusalli fihi, akaswali ndani yake, imma dhuhur au asr, au akaswali raka mbili, kana kaadli umra, ana thawabu ya mtu alienda umra. Sisi tukitaka kwenda umra tufunge safari, tikiti, uache family kitu kidogo, uende kule upande ndege. Sasa kwa watu wa Madina ni kwenda tu msikiti kuswali, kama akiswali dhuhur pale, akiswali asr, akiswali raka mbili, kama si wakati wa swala ya faradhi, basi anakuwa ana thawabu ya umra. Tumomba Allah tujalie tuweze kwenda Madina na tufanye ziara Masjid Quba, na Allah tutakabalie inshallah. Maashara almuslimin, katika hadithi nyingine, hadithi iliyokuja katika Jami' Tirmidhi na Sunan Ibn Majah, hadithi ya Usaid ibn Dhahir al-Ansari, aliwaeleza masahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, salatun fi masjidi Quba ka umra, swala mnaoswali katika msikiti wa Quba ni al-umra. Na umra nini? Al-hajj al-asghar, haji iliyokuwa ndogo. Umra you can do it within 3 hours. Waenda umevaa ihram, wafanya tawaf, waswali raka mbili, makamu Ibrahim, mahali jiwe baba yetu Ibrahim alipokuwa akisimamia, jiwe lake lipo mpaka sasa. Kisha baada hapo unaenda Safa wal Marwa na unanyoa nyele. Vitu vinne: wafanya ihram, tawaf, sa'i na kunyoa nyele. Umra yako umemaliza within 2 hours, au saa zingine inaweza kuchukua 6 hours kulingana na zahma ya watu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kuswali Masjid Quba ana thawabu kama ya umra. Tayib, pia ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na tabia ya kuamrisha kitu na yeye mwenyewe hafanyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya mtume wetu awe ni mfano mzuri. Alikuwa hatuambii jambo ila yeye mwenyewe yatekeleze. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu fi Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, alipokuwa Madina, asema Ibn Umar, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yati masjid Quba'in kulla sabtin mashiyan au rakiba. Kila siku ya Jumamosi, every Saturday, kila siku ya Jumamosi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka sehemu yake msikiti wake akikusudia msikiti wa Quba. Watu wa Quba na msikiti waliojenga, na watu wa Quba ndio walikuwa watu wa kwanza waliompokea alipofukuzwa na watu wake, na Mtume hakuwasahau. Every Saturday, kila Jumamosi alikuwa akienda, imma mashian, kama alikuwa akitembea kwanza kilomita 5 kuanzia nyumba msikiti wake mpaka msikiti Masjid Quba, au rakiban, au saa zingine atapanda ngamia au punda aende Masjid Quba. Sasa kila sabt, asema Mtume, asema Ibn Umar, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yati masjid Quba'in kulla sabtin mashian au rakiba. Sasa ikiwa umeenda umra ukaenda ziara msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wataka kwenda Masjid Quba, kama ni siku ya Jumamosi ndo bora zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda kila sabt, kila siku ya Jumamosi, imma mashian, imma kwa kutembea, au rakiban, au kwa kupanda. Kutembea najua ya Madina hamtaweza, afadhali mupande. Tayib, kumalizia juu ya fadhili ya Masjid Quba, masahaba pia walikuwa wanajua umuhimu wa Masjid Quba. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, afwan Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, alikuwa akipenda kwenda Masjid Quba, bali alikuwa akisema maneno haya kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim bisanadin sahih. Sa'd ibn Abi Waqas asema radhiyallahu anhu, lian usalli fi masjid Quba'in rak'atayn Mimi kwenda kuswali Masjid Quba raka mbili, ahabbu ilayya, napenda zaidi, min an ati Bait al-Maqdis marratayn, kuliko napenda zaidi kuliko mimi kwenda Bait al-Maqdis kwenda na kurudi mara mbili. Walau ya'lamuna ma fi Quba'in la darabu ilayhi akbad al-ibil, na lau watu wangejua khairi inayopatikana katika Masjid Quba na ajr na thawabu, watu wangekuwa ni wenye kuikusudia na kufunga safari. Maashara almuslimin, yani Saad ibn Abi Waqas asema mimi kwenda Masjid Quba mara moja na mimi kwenda Bait al-Maqdis mara mbili, nikiwaambia chagua katika hizi mbili, nitachagua kwenda Bait al-Maqdis, nitachagua kwenda Masjid Quba mara moja, kwa sababu najua khairi inayopatikana. Na hii ni ijtihadi yake, lakini ni kuonesha masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa pia wameifahamu daraja na cheo na manzila ya Masjidi Quba. Ni msikiti wa kwanza Mtume alijenga kwa mkono wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu akakaa kwa muda siku 14. Katika riwaya imekuja amekaa karibu siku 5. Lakini alhasil, ilipofika siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu akatoka. Akawa sasa amepanda juu ya kipandio, na nyuma yake Abu Bakar radhiallahu anhu na watu kutoka Bani Najjar wakaja, kila mmoja amebeba upanga, wanamlinda Mtume sallam, takriban wakiwa ni watumia. Na kwa nini walikuwa wanamlinda Mtume sallam? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya hijra kutoka Makka, Quraish wanamtafuta, sio? Na Quraish kumtafuta, wakimpata watafanyaje? Watamua. Sasa wakaamua wakatoka pamoja na upanga waliokuwa kila mmoja ametoka na upanga wake, wakaelekea. Na al-Ansar wengine kutoka Bani Amr ibn Auf pia wakawa wamekuja kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja kabla hata hajafika Madina, kila mmoja anashika ile kamba ya yule ngamia yoivuta, asema ya Rasulullah, hakuna kila mmoja hataki kumwachia mwenzake. Ya Rasulullah, shukia kwangu, ya Rasulullah, shukia kwangu. Sasa katika hali ya safari ikafika wakati wa swala ya Ijumaa, na masahaba na Mtume hawajawahi kuswali swala ya Ijumaa. Hapo hapo wakakaa katika kambi. Walipofika katika diara ya Bani Salim ibn Auf, katika bonde linalojulikana kama Batni Wadi Ranuna inavyokuja katika athar, wakakaa wakapiga kambi pale, na pamoja na Waislamu wahum mia, wakiwa ni watu 100, wakaelekea Qibla. Qibla wakati huo ilikuwa ni wapi? Bait al-Maqdis. Wakaelekea Bait al-Maqdis. For the first time Waislamu wakaswali Ijumaa. Kwa mara ya kwanza Waislamu wakaswali Ijumaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wakawaona. Walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekea Baitul Maqdis, wakafurahi, wakasema annahu an-nabiyyu alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-Taurati wal-Injil, huyu ndo yule mtume ametajwa katika Taurat na Injil, ndo huyu ametajwa, kwa sababu Quba kulikuwa na Mayahudi. Maashara almuslimin, hiyo sehemu mpaka sasa wakajenga msikiti. Sehemu hiyo sasa ukienda Madina inajulikana kama Masjid al-Jumua, inajulikana kama msikiti wa Ijumaa. Mpaka leo ukitoka Quba ukienda njia utaona msikiti ya Kalawait iko barabarani karibu na mall, inajulikana kama Masjid Jumua. Hapo ndo sehemu ya kwanza Mtume aliswali Ijumaa kama yuelekea Madina. Sasa kuelekea Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuswali swala Ijumaa kwa mara ya kwanza na masahaba, wakawa sasa wanaelekea sehemu ya Madina, na wakifika pale yuanza kukutana na watu. Katika hali ya kukaribia Madina, mmoja anamshika Mtume sallam na yuashika kamba yule ngamia, aambia ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, aqim indana fil adadi wal udda wal man'a, kaa kwetu na kaa na mimi, mimi niko na watu na niko na silaha na nitakulinda, wachana na wengine, njoo shukia kwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia, khallu sabilaha, achaneni na huyu ngamia, wachilieni kamba yake. Fa innaha ma'mura, huyu ngamia ameamrishwa, yuelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhallu sabilaha. Hapo walipofika katika Bani Salim ibn Auf, katika njia wakielekea, wakafika katika dar Bani Bayadha, wakakutana na Ziyad ibn Labid na watu kutoka hiyo kabila, wakamwambia hivyo hivyo, wakamwambia ya Rasulullah, halumma ilaina ila aladadi waluddati walman'a, njoo kwetu, shukia kwetu. Sasa kila anapoenda Mtume sallallahu alayhi wasallam anapitia mtaa tofauti kabla hajaingia ndani ya Madina. Sasa alipokaribia mtaa, kabla hajafikia Madina, akakaribia mtaa wa kina Bani Bayadha. Hapo wakamwambia Rasulullah, kaa na sisi, wallahi tutakulinda kwa mali zetu na watu wetu na silaha zetu, na hakuna atakayekugusa. Mtume akarudia maneno yale yale, khallu sabilaha fa innaha ma'mura, achaneni na huyu ngamia, achaneni na hiyo kamba, msimvute huyu ngamia, anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yuelekezwa. Wakamwachilia, wakaendelea. Mtume akafika mtaa wa Bani Saida. Alipofika pale akakutana na sahabi Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu. Alipofika pale Bani Saida wote wakatoka nje na mtume hajaingia Madina. Qalu ya Rasul Allah halumma ilaina ila al-adadi wal-uddati wal-man'a, njoo kwetu sisi tuko na watu, tuko na mali, tuko na silaha na tutakulinda, njoo kwetu. Mtume sallam akamwambia khallu sabilaha fa innaha ma'mura, achilieni kamba ya huyu ngamia, kwa sababu huyu ngamia ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda mitaa tofauti tofauti mpaka akaingia Madina. Alipoingia Madina baada aljumua, ikawa sasa hali ya Madina taharuki imebadilika, ikawa ni siku ya furaha, kila mmoja ametoka nje kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na watu wote walikuwa wakimngojea. Asema al-Imam al-Qastallani rahimahullah, ashraqat al-Madina bihululihi fiha sallallahu alayhi wasallam wasarra surur ila al-qulub. Siku Mtume aliingia Madina, furaha iliyokuwa na nuru iliyoingia mji huo na namna watu walivyofurahi hakuna mfano wake. Wa kaifa la tafrah alqulub bihululihi sallallahu alayhi wasallam wa huwa alhabibu almahbub bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini watu wasifurahi na hakuna ambaye anayependwa na Allah kuliko yeye sallallahu alayhi wasallam? Katika watu wote na viumbe vote anayependwa, namba moja anayependwa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah akimpenda mtu anampenda kisawasawa. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, inni la as'a fil ghilmani, nilikuwa katika Madina nasikia watoto wakisema jaa Muhammad, jaa Muhammad, Muhammad amekuja. Fa as'a fala ara shay'an, nikiangalia hivi sioni mtu, nikielekea huku simuoni mtu. Jaa Muhammad, jaa, thumma yaqulun jaa Muhammad, fa as'a fala ara shay'an hatta jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibuhu Abu Bakr fakammana fi ba'd hirar al-Madina thumma ba'atha rajulan min ahli al-badiya liyu'dhana bihima al-ansar fastaqbalahuma az-zuha'u 500 min al-ansar hatta intahu ilayhima. Mtu mmoja akaja akawaeleza, kwa sababu huku yasikia mtume yuaja, huku asikisikia jaa Muhammad, lakini wakiangalia haoni mtu Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Watu wakasikia kwamba mtume yuaja, watu 500 kutoka Madina wakatoka kumpokea sallallahu alayhi wasallam. Fastaqbalahuma, wakampokea Abu Bakar radhiallahu anhu na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 500 min al-ansar hatta intahu ilayhima. Faqala al-ansar intaliqa aminina muta'in, ingieni katika hali ya amani Na muta'in, na kwamba sisi tutawatii. Watu wa Makka walikuwa hawako tayari kukusikiza, sisi tuko tayari kukusikiza. Watu wa Makka walikuwa wanakuasi, sisi hatutakuasi. Aminin, ingieni katika hali ya amani. Watu wa Makka walikuwa wanawafukuza, wataka kuwaua, hapa muko katika hali ya amani, hakuna mtu atakayewagusa. Faaqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu baina adhhurihim fakharaja ahlu almadinati innal awatiqa la fawqa albuyt, mpaka wasichana wadogo wamesimama juu ya gorofa katika mji wa Madina. Yataraainahu yaqulna ayyuhum huwa ayyuhum huwa, wakiulizana katika hao wawili nani ndo Mtume Muhammad, nani ndo Mtume Muhammad, hawajui sallallahu alayhi wasallam. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, akumbuka siku Mtume aliingia Madina, fama ra'ayna mandharan shabihan bihi yawma idh, wallahi namna watu wa Madina walivyokuwa na furaha siku hiyo sijaona mfano wake mpaka leo, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda. Al-Bara ibn Azib asema kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, fama ra'aytu ahla al-madinati farihu bi shay'in farhahum bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asema sijaona watu wa Madina furaha waliokuwa nayo, namna walivyofurahi siku walipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka hata ja'ala al-ima, mpaka wale wafanyikazi wa nyumba wanasema qadima rasulullah, qadima rasulullah. Asema Bara ibn Azib katika Sahihi Muslim, fasaada ar-rijalu wan-nisa'u fawqa al-buyut, kando na kumpokea barabarani, wanawake, watoto, wanaume, vijana, wasichana wote wakasimama juu ya nyumba wakiangalia, wakijaribu kumtafuta, wakisema ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Muhammad, ya Rasulallah. Ilikuwa ni siku ya furaha. Maashara almuslimin, watu wakatoka mabarabarani. Ilivyokuja katika hadithi ya Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, yeye mwenyewe yueleza asema kama ilivyokuja katika Ibn Hibban bisanadin sahih, fakharaja an-nasu hina qadimna almadinati fi at-turuq, na pia barabarani watu wakatoka kutupokea. Wa ala albuyuti, na juu ya nyumba kila mmoja amesimama juu ya dari. Min alghilmani walkhadam yaqulun jaa Muhammadun rasulullah, jaa Muhammadun rasulullah. Maashara almuslimin, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihi, qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu lamma kana al-yawm alladhi dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fihi al-Madina adaa minha kulla shay. Siku Mtume alipoingia Madina, kila sehemu kulikuwa na nuru na mwangaza ya ajabu. Na Anas aendelea kusema fama raaitu yawman qat, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, fama raaitu yawman qat anwara wala ahsana min yawmin dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr al-Madina. Sijaona siku yenye raha na yenye mwangaza na siku ya khairi kuliko siku aliyokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar walipoingia Madina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akitembea katika nyumba ya Maansar, kila mmoja yuashika kamba ile ngamia wakisema halumma ya Rasulullah ila al-adadi wal-uddati wal-man'a, fakana yaqulu lahum khallu sabilaha fa innaha ma'mura, achaneni naye, achaneni na kamba huu ngamia, huyu ngamia ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamia yule akawa ni mwenye kuingia Madina, kila mmoja akishika, Mtume asema achaneni naye. Kuanzia Quba mpaka aliposali Jumaa, akaendelea Daru Baidha, Bani Baidha, Dar Bani Saida, Mtume yuendelea tu yuendelea, kila mmoja akimshika sema achaneni na huyu ngamia, yuelekezwa na Allah. Akiingia Madina, kila ansari yamwalika kwake, ya Rasulullah, njoo kwangu, njoo kwangu. Mtume asema la, achaneni naye, huyu ngamia ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kila mmoja ataka kuangalia huu ngamia yuenda wapi. Asema Anas radhiyallahu anhu, walam tazal naqatahu sallallahu alayhi wasallam Sairatan bi hatta idha atat dar Bani Malik ibn Najjar, mpaka ikakuja katika sehemu ya Bani Malik an-Najjar. Barakat, yule ngamia akakaa katika hiyo sehemu. Watu wote wakashtuka, asema hapa ndo mtume amechagua. Mtume wakitarajia kwamba mtume atashuka kutoka ngamia. Falam yanzil anha, mtume hakushuka. Kisha yule ngamia akainuka akaenda, kani mwenye kutembea. Ngamia akaangalia huku na kule, kisha ikarudi yule ngamia akakaa ile sehemu ile ile alipokaa mara ya kwanza. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hii ardhi hii shamba hii ploti ni ya kina nani? Suhail ibn Amr. Watoto ilikuwa Suhail ibn Amr, na alikuwa amekufa na alikuwa amewacha watoto wawili mayatima kutoka kabila Bani Malik ibn Najjar, na walikuwa chini ya familia Asad ibn Zurara. Hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapa ndo tutakapojenga msikiti sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ya Mtume unaiona sallallahu alaihi wasallam ndo ploti hawa mayatima wawili. Ahibati fillah, na hiyo ploti nitawapatia homework. Walitaka kumpatia Mtume bure, Mtume akakataa, akasema sikubali. Sahabi mmoja akatoa pesa ya hiyo ploti, yeye ndo amenunua ardhi ya hiyo msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani aliyenunua hiyo ploti? Nataka jawabu kesho inshallah. Nafikiri umeelewa swali, sio? Ni nani amenunua hiyo ploti? Na imagine huyo mtu aliyetoa thawabu ana thawabu kiasi gani? Ana thawabu kiasi gani? Hatumhusudi, tusema Allah mtakabalie, Allah mtakabalie. Na sisi Allah tujalie tuweze kufanya khairi kama walivyofanya. Sasa homework nimewapatia, nataka kujua darsa inayokuja, hiyo ploti ya mayatima wawili ambao walikuwa chini ya Asad ibn Zurara, yeye ndo alikuwa akiwaangalia. Alipotaka kuwapatia bure walikataa, lakini kuna sahabi Mtume alikataa, na kuna mtu alitoa pesa. Ni nani aliyetoa pesa hiyo ploti? Homework yenu. Alhasil, yule ngamia akainuka. Alipoinuka sasa wakajua kwamba hapa ni sehemu ya msikiti. Wakitaka kushika kamba waambia la, msishike, huyu sasa ameamrishwa na Allah, si ya msikiti peke yake kuchagua mahali msikiti utakapojengwa, kadhalika atatuelekeza mimi nitashukia katika nyumba ya nani. Na hii ni hikma kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume angechagua mtu fulani, ingekuwa yule mwingine angesikia vibaya dhidi ya mtume, na yeye mwenyewe ni mgeni. Lakini Allah alimuongoza yule ngamia ili awe ni mwenye kuchagua ni sehemu gani atashukia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ngamia akaenda akaelekea, na watu wanamfuata tu kuangalia atashukia wapi. Imagine Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ngamia pamoja na Abubakar wakienda, na mji mzima inamfuata kila mahali akifika, ingia hapa ya Rasulullah, asema huu ngamia atatuelekeza. Katika hali ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama katika mahali na mbele ya nyumba, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka. Aliposhuka akasema, hadha insha Allahu almanzil, hii ndo nyumba nitakayoshukia. Nyumba hii ambayo atakayoshukia, masahaba wote wakitarajia kwamba atashukia kwake. Masahaba wakija wakiangalia ni nyumba ya Bani Najjar. Bani Najjar wanahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa babake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mamake alikuwa ni Bani Najjar. Sasa wao watakuwa ni wajomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, abti zake, wajomba zake, akhwal.
Sasa ile Bani Najjar akija, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka yule ngamia akashuka katika ile ploti. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ngamia alipokaa katika hiyo ploti ya Bani Najjar, alikaa mbele ya ploti ya nyumba. Akishuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi akasema maneno haya, hadha insha Allahu almanzil, mimi nitashukia katika hii nyumba. Na ni nyumba ya nani? Masahaba kila mmoja akajua, tumekosa bahati, lakini fulani amebahatika. Ni nani? Tutajua katika darasa inayokuja. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma mla qulubana bihubbi rasulillah. Allahumma mla qulubana bimahabbati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayna min anfusina wa min awladina wa min walidina wa min an-nas ajma'in wa min amwalina. Allahumma ij'al mahabbata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahabba min kulli shay. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.